Sisi tuko na uhusiano wa hali ya juu sana, tunapendana na tunaelewana, na ndio naona sisi sote tuko hapa. Bwana Fred Matiang'i tumekuwa naye leo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, mimi tuko pamoja, na sisi ni wazalendo na tumejitolea kukomboa taifa letu, kwa sababu tunaelewa shida ambaye imekumba nchi, na kutatua hili jambo lazima tumng'atue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ile njia ya rahisi ya kumtoa ni kusikizana na kutoa kiongozi mmoja kupambana na yeye. Sisi hatutaki kwenda runoff, tunataka tumshinde yeye round 1, tupate 70 plus 1. Sisi hatuna haja na 50 plus 1. 50 plus 1 iko kwa katiba, lakini ya kisiasa tunataka 70 plus 1, na tunaelewana na tumekubaliana ya kwamba tutaketi tukubaliane. Na umesikia nikisema leo pale kanisani, Kalonzo amesema, kila mtu amesema, zote tumekubaliana ya kwamba hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana, kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu, na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu.
Na labda tu niongezee swali lingine kuhusu uhusiano dhabiti wa viongozi wa upinzani. Tunaona kwamba nyinyi kama vigogo mnaongoza mrengo tofauti, na tuko na vijana kama Mheshimiwa Edwin Sifuna anaongoza kikundi kingine cha Linda Mwananchi. Je, unahisi kwamba safari yenyu mtakuja kukutana pale mbele, manake ajenda yenyu ni moja?
Wewe umesema kabisa, ni kweli ajenda yetu ni moja. Ajenda yetu ni one term. Leo Sifuna amekuwa mjini Thika katika ngome langu la kisiasa na timu yake wamekaribishwa kama wafalme. Wametoka Thika wameenda pale Githurai ambaye ndiyo kiingilio ya Mlima Kenya. Hapo ndio ukiingia Mlima Kenya lazima ufike hapo. Wamekaribishwa kama wafalme kwa sababu ile wanasema watu ya huko ndio wanasema. Sifuna na watu yake wanasema one term, watu ya mlima wanasema one term. Kwa hivyo wamekaribishwa vizuri sana. Kama wangekuja mambo ya two term wangetolewa mbio, lakini ile wanasema ni ile watu wanasema. Mimi nimekuja Magharibi, nimekuwa hapa siku tatu, nimekaribishwa kama mfalme kwa sababu ile mimi nasema ndio watu ya Magharibi wanasema. Kwa hivyo watu ya Magharibi, wale ya mlima, wale ya Ukambani, wale ya Kisii, wote wanaongea lugha moja. Kwa hivyo sisi na timu ya kina Sifuna hatuna tofauti zozote. Ni matumaini yetu, na nimesikia wakiongea hapo Thika kusema tutatafutana, lakini wacha kwanza kila mtu asukume, hao vijana wasukume na sisi tusukume pande hii. Sasa unaona leo imekuwa mzuri sana. Sisi tunasukuma Bungoma, tunasukuma Trans Nzoia, Sifuna anasukuma Kiambu, nasukuma Nairobi. Hii kazi ni mingi, sio lazima tufuatane sisi yote kama kondoo. Tunataka wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, ndio hii mtu tumuhangaishe kila pahali. Na unaona ameanza kukwama kwa sababu yeye sasa amekosa watu ya kumsaidia. Kila mtu amemtoroka. Hata wale watu ya kwake wanashindwa kumtetea kwa sababu madhara ambaye ameleta Kenya, kumtetea imekuwa ni kazi ngumu. Yeye anajitetea mwenyewe, akienda ng'ambo kazi yake inasimama mpaka arudi. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti zozote na mlengo wa kina Sifuna na wengine. Sisi tunaongea lugha moja, na mimi niko na matumaini ya kwamba hapo mbele Tutaketi tupangane vizuri, tuangalie jinsi ya vile tutaunda serikali na vile tutaenda hii uchaguzi tushinde kwa margin kubwa sana.